Mechi kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Kaizer Chiefs ni mapumziko, lakini Mamelodi Sundowns ndio anaongoza kwa goli moja. Goli lilipatikana dakika ya 23 ya mchezo kupitia kwa Shalulile, ilikuwa ni kwa njia ya kona. Na hapa nikutajie tu takwimu ya mchezo mzima kwa kipindi cha kwanza ambacho kilichoweza kuchezwa. Shoots zilipigwa 5-4, 5 kwa Mamelodi, 4 kwa Al Ahly, na mbili shoots on target ni mbili kwa Mamelodi na moja kwa Al Ahly, na ball possessions ni 65 kwa Al Ahly na huku 35 kwa Mamelodi Sundowns. Passes zilizopigwa ni 149 kwa 287. Pass accuracy ni 88 na kwa asilimia 81, na faulo zimeweza kupigwa moja kwa Al Ahly na 10 ziliweza kuchezwa kwa Mamelodi Sundowns. Yellow card ni moja kwa moja kwa Mamelodi na Al Ahly. Red card hamna na offside ni hamna na kona ni moja kwa moja katika mchezo huu Mamelodi moja na corners ni moja kwa Al Ahly. Lakini katika msimamo hapo umeweza kuonyesha Mamelodi kama akishinda atakuwa na alama 10 kabisa ambazo zikiwa kibindoni katika ligi hii ya kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo hiyo ndio takwimu ya mchezo mzima wa leo kati ya Mamelodi dhidi ya Al Ahly katika kundi ili A ya mashindano haya ya kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo Mamelodi anaongoza kwa goli moja huku Al Ahly yeye hajaweza kupata kitu. Tutakuletea update nzima ya mechi hii kuanzia hizo dakika ya kipindi hiki cha pili, second half, kuanzia dakika ya 45 ya kipindi cha pili mpaka dakika ya 90. Nakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio mbali mbali.